We got Bonge la Nyau. Bonge la Nyau bana amekutana kamera za E-News na amekanusha story ya kwamba amen, yani yeye na familia yake hawako sawa, right? Kwa sababu ukichukua kwenye picha za ukiingia kwenye Instagram ya Bonge la Nyau utakuta kuna picha nyingi ambazo anapost za mtoto wake Malaika ni TBT. Hajaonekana kupiga picha mpya na kupost kwa kipindi cha hivi karibuni. Sasa story zikaja kwamba huenda Bonge la Nyau na familia yake hawako sawa, yani yeah, yani kuna vitu fulani haviendi sawa. Tukataka kufahamu kama ushubwada. So Kido amepiga story na Bonge la Nyau na amenyosha maelezo like that.
Mtoto wako yupo?
Ya, mtoto wangu yupo, anaitwa Malaika, yupo.
Tunajua yupo.
Ya, yupo.
Nimejaribu kupita kwenye Instagram account yako ambapo picha nyingi unazoposti na mtoto ni TBT. Why hakuna picha za sasa hivi kwamba niko na mtoto wangu, maybe tuna chill, maybe tumetoka na vitu kama hivyo? Nini shida?
No, hamna shida. Unajua mi sio mtu wa kutulia sana Dar es Salaam. Hata ukinifuatilia nazunguka sana Arusha, Moshi. Nilikuwa natua Burundi kama ya miezi miwili kabla ya kipindi cha corona. Kwa hiyo situlii sana na familia. Lakini familia ipo, mtoto yupo, mama mtoto yupo, wako wazima, salama kabisa.
Waposti bwana, tunakuwa na wasiwasi maybe mmeshaachana, labda ukae tena na familia, ndo maana kimya.
No, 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 no. Ni ratiba tu zinabana, lakini nitawaprovia soon tu, nitapost picha mpya.
Kwa unaishi nao?
Yeah.
Kweli?
Yeah.
Okay. Mastaa wengi wa Bongo ambao wana watoto wanatumiaga ustaa wao kubrand watoto wao ili pia na wenyewe waweze kupita kwenye miondoko ile ile. Naona wengi wanafanya hivyo. Wewe mtoto wako hujamuweka kihivyo, kwa nini?
Ni aina tu ya malezi ambayo namlea, lakini nahisi kuna umri fulani akishaanza kufika ndo nitaruhusu hivyo vitu, kwa sababu sijajua sasa hivi anataka kuwa nani au ni nani. Kwa hiyo bado anakuwa, anaona vitu vyote, anaangalia mpira, anaangalia mziki. Yaani sijajua bado nimuelekezee wapi, ila kuna umri ambao utakuwa akishaufikia nahisi hapo sasa mimi mwenyewe ndo nitawekeza sana nguvu yangu kwake.
It doesn't matter. Hata kwenye mitandao umfungulie labda page, unampeleka ma photoshoot na sawa, photoshoot kali nini katupia.
By the way, page anayo. Anafanya pia.
Ah, tuone hivyo vitu vimepungua, ndo maana tunauliza.
Anafanya, yani kama yeye anafanya, lakini pia kuna tatizo kwa mtu ambaye anaendesha page yake. Kwa hiyo inabidi nilifanyie hilo kazi, nitainyang'anya hiyo page.
Page iko kwa nani?
Nahisi ni mama yake. Kwa hiyo ni mama yake.
Unahisi ni mama yake. Kwa hiyo huna uhakika hata page ya mtoto wako iko kwa nani?
Ni mama yake mzazi. Kwa hiyo nita control mimi sasa hivi.